Karibu. Sawa sawa. Ni vizuri sana.
Baba Gwai. Uji huo. Kunywa kidogo basi. Mahali yako yenyewe unaiona. Mshikilie uji mwingine maisha.
Kaambia shangazi basi afanye haraka.
Wasija. Amekunywa kweli?
Anywe wapi mama, amemwaga tu.
Amepiga? Wewe kweli hujafanya kazi vizuri niliyokuagiza wewe. Nenda kachume mboga huko. Baba. Tatizo lipo pale pale. Nimekoroga uji. Nimempa Sija. Akamnyoshe mgwani. Kafika kule wote kamwaga.
Nilikwambia yule ndoto ngubwa.
Nimeamini baba.
Ndio maana siku ile ulipokuja kaniambia nikasema wewe ndoto ngubwa. Sasa kesho hakikisha unakoroga uji unampelekea mwenyewe. Maana ukiingia kidogo tutone tu mdomoni mwake tayari, hata kwa kungaba
Nitamshika vizuri yule mpaka nahakikisha wote amekunywa.
Usinitume mtu, nenda kafanye mwenyewe. Hakikisha unafanya mwenyewe, simpe mtu.
Kweli mimi nitafanya
Haya, sasa wewe tangulia, maana hapa tukichelewa sana utaanza kuhisi vingine wewe.
kweli.
Pecha.
Unasemaje mjukuu wangu?
Karibu sana babu yangu yani. Karibu sana yani. Na kumbe ulikuwa unakuja huku?
Unakuja kuosha nguo?
Nikuja kufua kidogo hapa nguo babu yangu. Babu yangu nashukuru nimekuona. Nilikuwa na jambo kwako.
Jambo gani?
Hilo jambo kuhusu shangazi. Mimi nahisi kuna vitu ambavyo ananificha ficha pale nyumbani.
Vitu gani?
Nahisi kama kuna mambo ya kishirikina ambayo yanaendelea. Maana babu hali yake nikiangalia pale yani sio mzuri kabisa.
Kwa hiyo wewe unamhisi shangazi yako mchawi?
Hapana, si hisi hivyo. Ila kulingana matendo ambayo anayefanya yananipelekea niwe na hisia mbaya. Kwa sababu unajua binadamu nasi.
Sasa maana umeniambia mimi, wewe ondoa shaka, mimi nitalimaliza.
Babu yangu, mbona nashukuru sana.
Haya,
Sababu matatizo yanazidi pale nyumbani sasa hivi.
endelea na kazi yako, mimi naenda kwanza kuoga maji hapo.
Eti babu eh? Lakini fuatilia babu yangu, ni jambo muhimu sana.
Wewe usiwe na shaka, mimi nitalimaliza.
Sawa sawa. Jinsi wakubwa babu umebaki babu yangu. Nilikuwa nifuefue kidogo hapa. Naendelea ratiba zingine.
Mwanangu Sija,
Abe mama.
naomba unisikilize kwa umakini
Ndio mama.
kuhusu ndugu yako Mbalale. Ninachokuambia na ninachokisema naomba unisikie tena.
Ndio mama.
Mbalale asije akakupa kitu chochote ukala au kuniletea mimi, marufuku.
Sasa mama, unavyoniambia hivyo mimi nakuwa sikuelewi. Niweke wazi ili nijue.
Ameenda kwa babu yako Pecha, ameenda kusema mimi mchawi.
Ha? Mama, yeye ana uhakika gani?
Mimi sijui,
Na kwa nini aseme hivyo?
sijui na sielewi. Ninachokuambia na ninachokisema naomba unisikie tena, kwamba yeye amenihisi mimi ni mchawi, na ole atakapokupa kitu upokee.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Atakuja kututoa sisi hapa bila wewe kujua, na mimi mengi nayajua. Hapa kuna jambo kubwa sana linataka kutokea, mimi ndo najua. Sasa uende kinyume na hicho utajijua mwenyewe,
Mama, unaniweka mashakani, sielewi.
ndo nakwambia sasa.
Sawa mama, nitajua nini cha kufanya.
Haya,
Naona mboga imeiva. Ngoja nipike ugali mama.
na mapishi yako ya kubolonga bolonga, mtakuja kukaa kwele kwa waume zenu kweli. Imeiva, mbona bado kidogo?
Huyu mtoto wa aina gani? Huyu mtoto huyu uchawi katolea wapi? Mbona anaonekana mtoto hafai huyu? Huyu mtoto anaumiza kichwa yangu kweli mimi. Huyu mtoto uchawi ameupata wapi? Mtoto ana hatari kabisa huyu. Mtoto mpaka ananipita mimi babu yake. Huyu mtoto hafai. Huyu ana hatari.
Huyu.
Mjukuu wangu,
Ndio babu.
nimekufuata hapa, kuna jambo nataka nikwambie kuhusu mamako. Si unaona hali ilivyokuwa mbaya?
Ndio.
Ile hali sio kawaida. Kakako Mbalale na kakako Mgwai, hawa watu wabaya sana, ndio waliosababisha mama yako kufanya vile. Sasa nimekuja huku ili nikupe dawa.
Sawa babu.
Ngoja nikupe hii hapa, utaweka kwenye chakula cha kakako Mbalale na Mgwai, utawapa wale. Na hii ndogo ndogo hii utamtilia mamako kwenye chakula ale,
Sawa.
ila hakikisha asione mtu na usimwambie mtu hii siri.
Sawa babu.
Umenielewa?
Ndio babu.
Haya, chota maji twende.
Mbalale! Mbalale! Wewe Mbalale! Nakuita humu ndani usikie au?
Wewe Sija.
Ehe! Wewe ndio ulikuwa unakutafuta. Mtu mzima usijiheshimu. Mamangu umefanya nini?
Hivi mamako unahisi nimefanya nini?
Wewe mwanga wewe unanilogea mamangu mimi.
Wewe acha mambo kizembe wewe. Sawa wewe? Usiniletee balaa. Hivi wewe unanihisi mimi mwanga uwanga nimepata wapi? Hivi uongee kitu chenye point sawa, tusiletee mabalaa hapa asubuhi asubuhi, umenielewa?
Soma balaa asubuhi wewe mwanga unanilogea mamangu.
Ehe. Kukorogea mamako wewe, umesikia mimi mwanga wewe? Mamako wewe ndio mwanga bwana, wewe vipi?
Haiwezekani mimi mamangu akaanguka ghafla tu kisa wewe. Wewe ndio unanilogea mimi mamangu.
Ah, acha kuletea balaa. Kakaangu anaumwa huyu. Eh?
Kakako wewe umemloga mwenyewe kwa sababu ndio mwanga mwenyewe.
Ha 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 ha. Ehe.
Ninachotaka mamangu apone.
Na babu.
Babu sio kwetu wote.
Ah.
Ukiona mguu unaotoka hapa naenda nyumbani, nikifika nimkute mamangu amepona.
Eh eh. Eh. Una eh.
Huyo kaka yako sio nani yako utajua wewe. Ila ninachotaka mimi mamangu apone.
Eh.
Asipopona tutakuja kuonana wabaya.
Eh. Ala, we homa kweli kweli.
Eh.
Hebu kwenda kule. Mambo kibaba asubuhi asubuhi hapa. Wewe namna gani wewe?
Sasa nakwambia hivi, ama zako ama zangu utajua nini utakachofanya.
Kwanza wewe mtoto mdogo sana, roga nini wenyewe huko? Nyinyi mfuge fuge mandondo chenu mletete mambo uzembe asubuhi asubuhi hapa. Kwanza mama mwenyewe ndo kabisa, haya ni mtu ambaye anaroga roga, basi mambo tu kwenda zenu. Mbaya sana.
Hivyo yavika ndongo wanemu ntendi kuvuka, ntendi kuvuka di nitondela bwino.
Mbalale,
Ndio kaka.
Usiwe na wasiwasi.
Sawa kakaangu.
Mimi nitapona.
Sawa kakaangu, utapona.
Najisikia vizuri.
Mungu anasaidia. Sawa kakaangu, tuendelee kumwomba Mungu kakaangu. Atasaidia. Nashukuru sana.
Na wangu. Yule ndoto. Yandongera mpano kundonja miro. Yani yakonite. Ngone nyite uwezo wangu mkipamba pena. Mpana hama bene yukuja mona. Na hita kulongeka kena nange abiji. Chon, mpana hama bene lakini nyingiti yani ya quality sana. Mnahota.
Mama, jamani mimi ndabaki na nani mimi? Jamani mimi, jamani ndabaki na nani mimi? Mwanangu Sija jamani, jamani mimi. Umeniacha na nani mimi Sija? Oh, jamani. Ah.
Nimepona. Nimepona. Asante Bwana. Nimepona. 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 Asante Bwana. Asante, nimepona. Asante Mungu wangu. Asante. Asante.
Jamani mimi ndo nani jamani mimi? Nena gani jamani? Nachaikana na gani nenga? Mwanangu mimi jamani. Mwanangu Sija jamani. Mwanangu jamani, mimi nabaki na nani mimi? Oh, mwanangu. Oh, mwanangu. Ah, jamani.
Kwani kuna nini jamani?
Ah.
Shangazi vipi?
Mama, jamani mimi ndabaki na nani mimi? Mwanangu Sija jamani. Mwanangu. Sija jamani, mimi Sija.
Basi shangazi, basi. Basi, basi. Basi shangazi natosha basi.
Jamani, jamani mimi.
Basi, basi. Basi.
Jamani. Mwanangu Sija jamani, jamani mimi. Ah, ndabaki na nani mimi? Ah.
Babu, unaona matatizo unayotusababishia kwenye familia?
Sio mimi. Huyo babu yako aliagiza, kwa sababu yeye mkubwa.
Lazima aende na Mchagamilo.
Babu, haya mambo ya mchagamilo yameshapitwa na wakati babu. Mimi tangu mwanzo nilishajua kinachoendelea. Mkae mkijua kwamba mimi nimezaliwa katika kijiji hiki na nimekulia katika kijiji hiki. Mila na desturi za kijiji hiki mimi nazijua. Tangu mwanzo shangazi ulivyokuja kule mjini kunifuata, nilivyoona tu hali ya babu, nikajaribu kukushauri shangazi kwamba babu tayari ameshafariki, nikakuona unakataa. Nikawa nimeshajua kile mnachotaka kukifanya.
Sasa mimi nilikuwa sijui mimi. Mimi nilienda tu kuomba ushauri kwa baba huyu. Alafu za kinyume amenipa midawa ya kumpa Sija jamani. Ah, Sija wangu.
Basi. Basi basi.
Ah, jamani.
Sasa kama mimi nisingekuwa namtegemea Mungu, singekuwa shakufa.
Mungu wapi we mkubwa?
Mkubwa wapi babu?
Sio useme we mkubwa.
Mimi hakuna kitu chochote ninachokitegemea zaidi ya Mungu. Tufike mahali tubadilike, tuache mila potofu.
Kaka, kusema kweli unachofikiria yaani ni kitu sahihi kabisa. Mwenyewe jambo nilikuwa nafikiria tokea muda mrefu. Ila leo ndo napata majibu yani.
Hey, mimi nilishajua tangu mwanzo. Mimi kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, najua kila kitu. Kwa hiyo tangu mwanzo shangazi analeta chakula, anafanya nini, mimi nilikuwa nimeshajua kinachoendelea. Na shangazi nikajaribu kumwelekeza akawa mbishi.
Mwanangu mimi Sija.
Naomba hizi mila potofu tuziache, tubadilike, tuanze kumtegemea Mungu. Basi shangazi, nafikiri shangazi utakuwa umejifunza.
Mimi sifanyi tena. Mimi.
Basi, basi.